Na kwingineko, aliyekuwa kwa wakati mmoja diwani mjini Chesikaki, mkaazi wa kijiji cha Toloso wadi ya Chesikaki eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, Nathan Wasama anaishi kwa hofu baada ya kuvamiwa na gari lake kupigwa risasi tatu na genge la watu wasiojulikana mapema mwezi huu alipokuwa akielekea nyumbani kwake. Kutokana na tukio hilo, Wasama anaomba serikali ama idara za upelelezi kutoka nje ya Mlima Elgon kuingilia kati na kuendesha uchunguzi zaidi ili kubaini kiini cha uvamizi huo, kwani hana imani na idara ya usalama ya Cheptais anayodai haijatimiza lolote kufikia sasa tangu tukio hilo kutendeka.
Nilipofika hapo kuingia barabara kutoka main road ya lami around 200 meters from the main road, nikapikwa risasi. Pikwa risasi ya kwanza nikastuka, kaweka mafuta gari, nikasikia milio ya risasi tatu na nikakimbia hivyo. Pia nilikuwa na hofu saa ingine imenishika, lakini nikasema heri niende nikufie kwangu. So nikakuja namna hiyo direct, nikaingia, tukakuja gari mahali gari imesimama pale, ilikuja tu ikasima yenyewe. That is what I want to confirm to the public and the government. I don't own any illegal firearm. Na tangu siku hiyo mpaka leo watu wanaandika kwa social media, DCIO has not taken an action, OCPD has not taken an action. Alafu sasa wako hao wanaendelea kusema tunajua Wasama alijipiga risasi. Why can't these people be brought and then to explain, because they have information. I don't have it myself, lakini because they are confirming ya kwamba hawa ndio hii. Mi naomba ya kwamba serikali, ikiwa polisi ndio hawa wa Cheptais wakiongozwa na OCPD Kitonga, sidhani kama hii uchunguzi itafanyika kwa ukamilifu, na sina imani na nina hofu na maisha yangu kwa sababu ya hawa. So I'm asking other authorities, government agents to step in, and if possible let other people come from outside. Let it not this case be investigated by Cheptais people. Kwa hii muda sasa ni karibu siku wiki moja mzima, kitengo ya usalama imekuwa compromised na upande wa siasa because they don't speak independent mind, they don't do justice to anybody, mpaka mtu fulani mahali fulani aseme ndipo hawa wana act. So ni kitu ambayo imechangamana, huwezi kutofautisha. Hata wanapoitisha security meeting, wanaitisha badala ya kufanya security meeting, wanahitaji tena kwamba lazima wanasiasa wakuje. What is the interest of politicians in that security meeting? Where we feature, where we do attend meeting is that one for development. And since for the last 15 years, we have never had any leaders meeting or a development meeting.